Makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani hatimaye yatajibiwa kwa kutumia nyuklia nchini Urusi. Hii ni kwa mujibu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye ametia saini agizo la kuidhinisha sera ya misingi ya nchi katika uga wa kuzuia nyuklia, lakini pia sera mpya ya nyuklia iliyosasishwa nchini humo. Hata hivyo, hati hiyo tayari imeshachapishwa na kanuni ya msingi ya hati hiyo ni kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni hatua ya mwisho ya kulinda uhuru wa nchi. Kuibuka kwa vitisho na hatari mpya ya kijeshi kumeifanya Urusi kufafanua masharti ya matumizi ya silaha za kinyuklia. Hata hivyo, wakati huu ambapo Joe Biden ameidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu za ATACMS kutoka nchini Ukraine hadi Urusi, ni wakati ambapo Urusi imesema majibu ya ATACMS yatakuwa ni kutumia nyuklia. Hasa fundisho lililorekebishwa linapanua anuwai ya nchi na miungano ya kijeshi iliyo chini ya uzuiaji wa nyuklia na orodha na vitisho vya kijeshi ambavyo vizuizi kama hivyo vimeundwa kukabiliana na maadui. Aidha, waraka huo unasema kuwa Urusi sasa italiona shambulio lolote la nchi isiyokuwa ya kinyuklia inayoungwa mkono na nguvu za nyuklia kuwa ni shambulio la pamoja. Moscow pia ina haki ya kuzingatia jibu la nyuklia kwa shambulio la kawaida la silaha zinazotishia uhuru wake. Uzinduzi mkubwa wa ndege za adui, makombora na ndege zisizokuwa na rubani zinazolenga eneo la Urusi, kuvuka kwao mpaka wa Urusi na shambulio kwa mshirika wake Belarus. Hata hivyo, kitendo cha Ukraine kutaka kutumia makombora yaliyoidhinishwa na Marekani ni kwamba Urusi itarusha makombora yake ya nyuklia si tu kwa Ukraine lakini pia na kwa aliyetoa ambaye ni Marekani. Toleo la awali la sera za nyuklia la Urusi liliidhinishwa mnamo Juni mwaka 2020 na kuchukua nafasi hiyo hati kama hiyo ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa miaka 10. Na wakati huu sera mpya imerudiwa tena na mpango mwingine wa matumizi mapya ya nyuklia. Wataalamu wa mambo wanaeleza namna mafundisho mapya ya nyuklia ya Urusi yaliyotiwa saini hivi majuzi na Rais wa Urusi Vladimir Putin yakiwa na makala kadhaa mashuhuri ambazo hazikuwepo katika marudio ya awali ya matoleo hayo. Mchambuzi wa kijeshi wa Urusi Luteni Jenerali Victor Litovkin anaiambia shirika la habari la Urusi la Sputnik kwamba kwanza, toleo la mwaka 2020 la fundisho hilo halikutaja Belarus ambapo tulipeleka silaha zetu za nyuklia na ambao tulikuwa tumechukua chini ya mwamvuli wetu wa nyuklia, Litovkin alifafanua. Pili, toleo la awali la fundisho hilo halikutaja Urusi kuwa imeidhinishwa kutumia silaha za nyuklia ikiwa itashambuliwa na serikali isiyokuwa ya nyuklia inayoungwa mkono na nguvu za nyuklia. Na kulingana na yeye, Urusi kwa hivyo inatuma onyo la moja kwa moja kwa Marekani na NATO ambao huipatia Ukraine makombora ya masafa marefu na kuitaka Kiev kuyatumia kwa ufanisi kuendesha vita dhidi ya Urusi. Kwa kutumia wakala huo, hili ni onyo kubwa kwamba ikiwa wataenda mbali sana na makombora ya masafa marefu yanayotumiwa dhidi ya eneo la Urusi, na makombora haya ya masafa marefu yanapangwa na wataalamu wa NATO kwa sababu wataalamu wa Ukraine wanakosa vifaa na utaalamu muhimu, bila kusahau ndege za NATO na ndege zisizokuwa na rubani nzito zinazoongoza makombora haya, tungewezeshwa kushambulia maeneo ambayo makombora haya yanarushwa kutoka eneo hilo, anaongeza. Kwa upande wake, mchambuzi mwingine kutoka taasisi ya uchumi wa dunia na mahusiano ya kimataifa yenye makao yake mjini Moscow katika chuo cha sayansi cha Urusi anasema kwamba toleo jipya la sera za nyuklia za Urusi linasema kwamba silaha za nyuklia zinaweza kutumika katika kesi ya tishio kwa uadilifu wa eneo na uhuru wa Urusi badala ya kuhatarisha kuwapo kwa nchi kama hapo awali. Mtazamaji wa The World News, wakati huu Urusi imeamua. Wakati huu Vladimir Putin hataki kutazama mtu usoni. Anasema ni wakati sahihi wa kuonyesha mafundisho ya nyuklia, hasa sera mpya ambazo zimesainiwa siku za hivi karibuni. Urusi inasema kwamba ikiwa nchi ya Ukraine itaamua kwa makusudi kurusha makombora yake hadi katika ardhi ya Urusi, basi hali hii hawataweza kuikwepa hata kidogo. Kwa hivyo sera hizi hutumika kama mwitikio kwa michakato ya kimataifa katika nyanja ya kijeshi na kisiasa. Siyo hayo tu ambayo yanahusiana na Ukraine. Stefanovic anabainisha, mmoja kati ya wachambuzi wa mambo. Anadai zaidi kwamba muhimu waraka huo unashikilia kuwa kuzuia nyuklia hufanya kazi tu hadi silaha za nyuklia zitumike. Mtu anaweza tu kukisia kitakachotokea zaidi na kizingiti cha nyuklia, na ninatumai uvumi huu Unabaki kuwa wa kudhaniwa, anasema. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adamu Hussein.